Kuna wasanii hawajawahi kufika Marekani. Ni maneno ya meneja Ding'ano ambaye ameweza kutoa maoni yake kutokana na kile ambacho kinaendelea kati yake na Mwijaku. Kwa mjibu wa meneja anadai kwamba unaambiwa kwamba Mwijaku anatufundisha maisha vijana namna ya upambanaji, yani Mwijaku ni influencer vijana kwenye utafutaji. Kuna baadhi ya wasanii wa Tanzania hawajaifika hata Marekani, tunabishana nao huko Kariakoo wanatafuta viatu vya mtumba. Ameweza kutoa maoni hayo baada ya siku chache zilizopita Mwijaku kuweza kuwasili nchini Marekani, ambapo ameweza kuonyesha video ambazo akiwa ipo kule, huku akidai kwamba kuna vijana ambao nitakuwa tujifunze sana kutoka kwa Mwijaku, kwa kuwa Mwijaku amekuwa ni mtu mwenye ushawishi sana kwa vijana namna ya utafutaji wa pesa. Sio kijana kila siku unakaa nyumbani na kudai kwamba maisha ni magumu, huku meneja Ding'ano ameweza kutoa maoni yake kuwa kwamba kama unaona wewe ni kijana kwa mwaka unaisha huna hata stuli ya miguu minne, basi wewe usimlalamikie mtu kwa kuwa unataka kujitafutia umaskini, na kama hujawahi kununua nguo mpya mwaka mzima umeisha, basi wewe basi huwezi kufanikiwa kwa kuwa una shida tu unalala nyumbani. Lakini pia kama hujaweza hata kufikiria namna ya kujenga nyumba, basi huwezi kujifunza, huku akidai kwamba watu wanadai gorofa la Mwijaku sio la kwake, basi hao ambao wanadai sio la kwake gorofa, basi na wao waweze kuonyesha nyumba zao, huku akidai kwamba wamepanga hivyo. Anadai kwamba Mwijaku ndiyo kipimo sahihi na ndiyo mshawishi wa kwanza kwa vijana hapa Tanzania namna gani ya utafutaji. Ikumbuke kwamba Mwijaku aliweza kuwasili Marekani kwa kudai kwamba kama kijana umefikisha miaka 35 na hujajenga nyumba, basi sahau kujenga, na ikifika miaka 40 basi jitahidi uwe umefika Marekani, kwa kuwa kuanzia miaka 40 ni muda wa kustaafu kwa mujibu wa Mwijaku. Mwijaku ambaye anaendelea kufanya tour yake Marekani ameweza kupewa maua yake na meneja Ding'ano ambaye ameweza kutolea maelezo hayo kwamba unaambia kwamba kwa upambanaji ambao anaofanya Mwijaku basi ni kipimo tosha na elimu nzuri kwa vijana.